Ya kwanza, Katibu Mkuu Kiongozi ametoa waraka namba 1 wa mwaka 2023 unaoelekeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuzingatia ipasavyo matumizi sahihi ya sheria inayowapa mamlaka ya ukamataji. Waraka huo unalenga kutafutia dawa malalamiko ya wananchi kuwa wakati mwingine mamlaka hayo yanatumika vibaya, kinyume na lengo na kinyume na sheria. Waraka huo umebainisha pia kuwa iwapo mwathirika wa maagizo ya kukamatwa atafungua shauri mahakamani na ikibainika kuwa kiongozi alikiuka sheria wakati wa kukamata, kiongozi huyo atawajibika yeye mwenyewe na serikali haitakuwa sehemu ya shauri litakalotokana na ukiukwaji huo wa sheria. Pili, tume ilipendekeza kuwa mifumo ya TEHAMA ya taasisi za haki jinai iunganishwe ili kuongeza ufanisi na uwazi katika kushughulikia makosa ya jinai. Na hadi sasa mifumo ya TEHAMA ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Jeshi la Polisi, TAKUKURU na Mahakama imeunganishwa na inabadilishana taarifa. Na kwa mfano, hadi kufikia tarehe 7 Juni mwaka huu, majalada 18,996 kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka yametumwa kupitia mfumo wa Case File Management Information System kwenda kwenye mfumo wa e-Case Management System wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Tatu, tume ilipendekeza kuwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ifungue ofisi katika wilaya zote ili kuongeza ufanisi na kuharakisha utenganishaji wa majukumu ya uchunguzi na yale ya mashtaka. Na hadi sasa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imefungua ofisi katika wilaya 50 kati ya wilaya 96 ambazo awali zilikuwa hazina ofisi. Nne, kupitia sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali ya tasnia ya sheria namba 8B iliyopitishwa tarehe 31 Oktoba mwaka jana, kifungu cha 127 cha sheria ya ushahidi sura ya 6 kimerekebishwa ili kuondoa changamoto zilizokuwepo katika kupokea ushahidi wa mtoto. Na kama ambavyo Tume ya Haki Jinai ilikuwa imependekeza, matatizo yaliyokuwepo katika kupokea ushahidi wa mtoto sasa yametafutiwa dawa. Tano, yalikuwepo malalamiko ya wananchi kuhusu watuhumiwa kuteswa wakati wa kuchukuliwa maelezo. Na sawasawa na mapendekezo ya tume, tayari Jaji Mkuu ametoa kanuni The Criminal Procedure Audio and Video Recording of Interviews with Suspects Rules za mwaka jana zinazoongoza uchukuaji wa maelezo ya watuhumiwa kwa njia ya kielektroniki kama ilivyoainishwa katika kifungu 57 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20. Kanuni hizo zilitangazwa katika gazeti la serikali 792 la tarehe 3 Novemba mwaka jana, na kamati inaamini kuwa matumizi ya kanuni hizo yataongeza uwazi na kupunguza sana malalamiko kuhusu watuhumiwa kuteswa wakati wa kuchukuliwa maelezo kama ilivyobainishwa katika ripoti ya Tume ya Haki Jinai. Na sita, Mheshimiwa Rais, kama ujuavyo, yalikuwepo malalamiko mengi ya wananchi kuwa wanachelewa kutumia haki yao ya kukata rufaa baada ya kuhukumiwa kwa vile haikuwa rahisi kupata nakala ya mwenendo wa mashauri na hukumu. Sambamba na mapendekezo ya tume, mahakama tayari imekamilisha mfumo wa usimamizi wa mashauri kama nilivyosema, e-case management system, ambao sasa unawezesha nakala hizi kupatikana mara moja. Saba, ikiwa ni mwanzo wa kutekeleza mapendekezo ya tume kwamba jeshi la magereza liwe sehemu ambayo si ya kuadhibu tu bali pia mahali pa kurekebisha tabia za wafungwa, tayari jeshi hilo limeongeza matumizi ya maafisa magereza ambao ni wataalamu wa ustawi wa jamii na washauri kutoka 238 waliokuwepo mwezi Julai mwaka jana hadi kufikia 339 mwezi huu Juni mwaka 2024. Aidha, sambamba na mapendekezo ya tume, tayari jeshi la magereza kwa kushirikiana na TPDC, REA na CAMARTEC wanaandaa utekelezaji wa pamoja wa pendekezo la tume kuhakikisha kuwa ndani ya miaka miwili magereza yote nchini yanaacha kutumia kuni na mkaa kupikia na badala yake watumie gesi asilia, biogas au mkaa rafiki. Vile vile jeshi la magereza limeanza mazungumzo na taasisi kama vile Chuo Kikuu Huria, VETA na FDC ili kuanisha mitaala ya magerezani na ile itolewayo uraiani ili iwe rahisi kwa wafungwa wanaomaliza adhabu zao kurejea uraiani wakiwa na vyeti vinavyotambulika kulingana na elimu na ujuzi walioupata wakiwa magerezani. Na nane, kanuni za maadili za waendesha mashtaka zimeanza kutumika. Na tisa, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imewezeshwa kifedha na kuondoa changamoto za malipo ya mashahidi wanaotoka kwenye mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nizungumzie utekelezaji mahususi wa ahadi za rejea ulizotupatia, na kamati imekamilisha kazi zifuatazo. Ya kwanza, tumekamilisha mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai ambao ndio tutakukabidhi leo, na pamoja na mambo mengine, mkakati huo umebainisha afua zitakazotekelezwa, taasisi zenye wajibu wa kuzitekeleza, gharama za utekelezaji na viashiria vya ufuatiliaji na tathmini vitakavyosaidia kupima matokeo ya utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Aidha, mkakati umependekeza mfumo utakaowezesha kufuatilia kwa karibu. Mheshimiwa Rais, sambamba na mkakati huu mkubwa, kamati imeandaa mkakati wa upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kugharamia shughuli za haki jinai na mkakati wa mawasiliano wa haki jinai. Mikakati hii miwili ni sehemu ya mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya tume na itatekelezwa sambamba na mkakati huo. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo ripoti ya Tume ya Haki Jinai ilibainisha, kwa ujumla wake bajeti ambayo imekuwa inatolewa kila mwaka wa fedha kwa taasisi za haki jinai ni pungufu sana ya mahitaji halisi. Kamati ilithibitisha hali hiyo baada ya kufanya uchambuzi na tathmini ya hali halisi ya ugharamiaji wa shughuli za taasisi kuu sita za haki jinai katika kipindi cha miaka ya fedha mitatu iliyopita, yaani 2020-21 hadi 2023-24. Taasisi hizo ni Mahakama, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, TAKUKURU na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Katika kipindi hicho cha miaka mitatu, taasisi hizi sita zilipokea jumla ya shilingi trilioni 1.99, sawa na wastani wa shilingi bilioni 662.6 tu kwa mwaka kama ifuatavyo: shilingi trilioni 1.86 kutoka bajeti ya serikali na shilingi bilioni 127.78 kutoka washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Rais, kamati kwa kushirikiana na wizara na taasisi husika imefanya uchambuzi wa mahitaji ya rasilimali fedha zitakazohitajika ili kutekeleza ipasavyo mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Mahitaji hayo yataonekana kuwa ni makubwa, sehemu kubwa ikiwa ni kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ya majengo na vitendea kazi. Hii ni kutokana na hali iliyobainika kuwa kwa miaka mingi sana bajeti iliyokuwa inatolewa kwa taasisi hizi ilikuwa chini sana ya mahitaji halisi. Kamati inapendekeza kuwa mahesabu yakishakaguliwa vizuri na wahusika wote serikalini, uwepo mpango mahususi wa kuongeza bajeti ya taasisi hizi katika miaka mitano mfululizo ya kutekeleza mkakati huu ili kupunguza kwa kiwango kikubwa upungufu uliopo, ikiwemo sasa ujenzi na ukarabati wa majengo pamoja na ununuzi na ukarabati wa vitendea kazi. Kamati pia kwa kushirikiana na taasisi za haki jinai na wataalam kutoka Wizara ya Fedha imeainisha vyanzo mbalimbali vya fedha kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, na vyanzo hivyo ni pamoja na mapato ya ndani kupitia hatua za kibajeti, nyingine ni mikopo nafuu kutoka washirika wa maendeleo, ya tatu ni ubia kati ya serikali, sekta ya umma na sekta binafsi, na michango ya wadau wengine zikiwemo taasisi zilizokuwa za kiserikali. Mheshimiwa Rais, tumeandaa pia mkakati wa mawasiliano wa haki jinai. Kwa sababu mafanikio ya dhamira yako njema na utashi wako dhahiri wa kisiasa kuleta maboresho makubwa katika mfumo na utendaji wa taasisi za haki jinai yanahitaji ushirikiano wa karibu na walengwa ambao ni wananchi. Ushirikiano wenye kutoa tija kutoka kwao utapatikana pale tu wananchi watakapokuwa wanajua vema na kwa wakati malengo hayo na maboresho uliyoyakusudia, na watakapokuwa na fursa ya kuleta mrejesho serikalini ili kama malengo hayo hayafikiwi, serikali iweze kuingilia kati mara moja. Aidha, ni muhimu serikali iwe na kauli moja kuhusu maboresho hayo. Ni kwa lengo hilo kamati imeandaa mkakati wa mawasiliano wa haki jinai ambao pamoja na mambo mengine utabainisha masuala muhimu yanayohitaji kutolewa taarifa baina ya wadau wa haki jinai kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine kufanya mawasiliano na umma kuhusu maboresho na mafanikio kutokana na kutekeleza mapendekezo ya tume. Aidha, mkakati huu unabainisha jinsi mawasiliano yatakavyofanyika baina ya taasisi au ofisi zinazosimamia mkakati, kamati ya uongozi, wizara na vitengo ndani ya taasisi za haki jinai, jamii na wadau wengine, pamoja na utoaji na upokeaji wa mrejesho. Mheshimiwa Rais, kazi nyingine zilizokamilika ni pamoja na kuandaa rasimu ya maboresho ya sheria kwa maana ya marekebisho na utungwaji wa sheria mpya. Kulikuwa na kikosi kazi maalum kwa kazi hii kilichojumuisha wahusika wote chini ya Jaji Jano Msofe. Kwa ridhaa yako ningeomba asimame na timu yake. Wamekamilisha andiko na maboresho ya sheria yote yako tayari kuingia serikalini na kushughulikiwa. Na kama nilivyosema, kazi hiyo imepiga hatua kubwa kwa kushirikiana na wadau wote wanaohusika na kusimamiwa na kikosi kazi hicho nilichokisema. Na lengo ni kwamba kwa mapana yake hali hii sasa itaboresha utawala bora na haki za binadamu kwa jumla. Kazi hiyo ni nzuri na rasimu ya mswada na wa marekebisho ya sheria mbalimbali zikiwemo zinazohusu mwenendo wa mashauri ya jinai, zinazohusu hujumu uchumi na makosa ya kupangwa, zinazohusu masuala ya ulinzi wa watoa taarifa na mashahidi, zinazohusu uhamiaji, zimamoto na uokoaji, haki za binadamu na utawala bora. Hali kadhalika kamati imeandaa maandiko dhana mawili kwa ajili ya kutunga sheria mpya ya dhamana, Bail Act, na marekebisho ya sheria mbalimbali. Na vile vile kamati imeshaandaa tayari rasimu ya waraka wa Baraza la Mawaziri wa kufuta sheria ya viboko na kufanya marekebisho mengine ya sheria yanayohitaji kuandikiwa waraka. Rasimu nyingine ambayo imeandaliwa tayari ni ya mswada wa sheria ya dhamana ya Bail Act kama nilivyosema, ambayo pamoja na kuyatafutia dawa malalamiko ya wananchi kuhusu dhamana, sheria hiyo pia itakuwa jumuishi kwa kuweka pamoja taratibu za dhamana ambazo hivi sasa ziko katika sheria tofauti na kuwa mojawapo ya visababishi vya baadhi ya malalamiko ya wananchi. Tano ni mifumo ya TEHAMA, kwamba imefanywa tathmini ya matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika taasisi za haki jinai na pia imebainisha idadi ya taasisi za haki jinai ambazo tayari zimeunganishwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano. Na kati ya taasisi zote za haki jinai ni vituo 168 vya mahakama na vitatu vya magereza ndivyo vimeunganishwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano. Vituo vya mahakama vilivyounganishwa ni Mahakama Kuu vituo 21, mahakama za hakimu mkazi 17, mahakama za wilaya 118, mahakama za mwanzo 11 na chuo cha mahakama Lushoto. Sambamba na mapendekezo ya tume, kamati imeandaa mpango wa utekelezaji kwa ajili ya usanifu na ujenzi wa mfumo jumuishi wa TEHAMA wa taasisi za haki jinai, na hatua za awali za utekelezaji zinaendelea kama nilivyosema awali. Sita, kuandaa andiko la ushauri kwa serikali kuhusu taratibu zilizotumika kwenye mashauri ya kukiri kosa pamoja na taratibu za matumizi ya vikosi kazi. Na saba, kubainisha mapendekezo ambayo utekelezaji wake hauhitaji bajeti za ziada wala marekebisho ya sera, sheria, kanuni na miongozo, na orodha yake ipo tayari kwenye taarifa ya kamati, na tunashauri yatekelezwe kwa njia ya kutolewa mwongozo, waraka au maelekezo mengine kadri utendaji wa kawaida wa serikali ulivyo. Mheshimiwa Rais, kuna kazi zingine ambazo tunaona sisi zimekamilika.
Na katika kikao cha mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kilichofanyika tarehe 5 Machi 2024 kujadili masuala ya muungano, kamati ilipata nafasi ya kueleza na kufanya majadiliano mafupi kuhusu mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Na katika kikao hiki yalitolewa mapendekezo ya kupata muda wa kutosha zaidi kwa ajili ya kujadili na kujenga uelewa wa pamoja wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, hususan yale ambayo yanahusu masuala ya muungano. Mheshimiwa Rais, tarehe 6 mpaka 21 Mei mwaka huu, kamati ilifanya washa na viongozi na watendaji wa serikali ngazi ya serikali kuu, yaani wizara na taasisi za haki jinai, tawala za mikoa, mamlaka za serikali za mitaa kwa upande wa Tanzania bara, ambapo washiriki walikuwa ni mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, pamoja na wakuu wa taasisi za haki jinai, wakurugenzi wa sera na mipango wa wizara husika na wakuu wa vitengo vya mipango, ufuatiliaji na tathmini kutoka katika taasisi za haki jinai. Na tarehe 11 Juni juzi tu tulikuwa na washa na ya waheshimiwa wabunge iliyokuwa na mafanikio makubwa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuturuhusu kuifanya katika kipindi hiki chenye shughuli nyingi kwenye mhimili huo. Na tunashukuru sana kwamba waheshimiwa wabunge walipokea vizuri sana mapendekezo haya na wamesema wanasubiri sheria hizo zinazotakiwa kutungwa au kurekebishwa. Mheshimiwa Rais, lengo la kufanya washa hizo lilikuwa ni kujenga uelewa wa pamoja wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai pamoja na namna ya utekelezaji wake. Na kamati imeandaa taarifa yenye ushauri kwa serikali kuhusu masuala mbalimbali yaliyobainika katika washa hizo ili yaweze kufanyiwa kazi na kuimarisha misingi ya utawala bora nchini. Aidha, kamati inashauri washa kama hizo zifanyike kwa upande wa Tanzania Zanzibar kama ilivyopendekezwa katika kikao cha mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kuna kazi ambazo zimeanza lakini utekelezaji wake haujakamilika. Kwa sababu pamoja na juhudi zote, si kila jambo ambalo kamati ilianza kulifanya limekamilika sasa, hasa kwa vile ili kuyatendea haki mengine yanahitaji muda mrefu zaidi wa kufanya utafiti na kujadiliana na wadau, kuangalia uzoefu wa nchi nyingine na kisha kuandaa rasimu. Niruhusu nitaje kazi tano ambazo zimeanza lakini hazijakamilika. Ya kwanza ni kuandaa mkakati wa kubaini na kuzuia uhalifu ambao ni sehemu ya mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Hadi sasa hakuna mkakati wa kitaifa uliojumuishi wa kubaini na kuzuia uhalifu. Matokeo yake, taasisi za haki jinai zimejikita zaidi kwenye kukamata, kuchunguza, kushtaki na kuadhibu wahalifu, na hakuna nguvu kubwa kwenye kubaini na kuzuia uhalifu. Lengo kuu la mkakati huu ambao umeanza kuandaliwa ni kuweka mifumo imara ya kubaini na kuzuia uhalifu, ikiwemo kuunganisha na kuimarisha mifumo ya utambuzi wa watu, usajili wa mali, pamoja na urasimishaji na ufungamanishaji wa biashara na huduma za kijamii. Vile vile utekelezaji wa mkakati huo ukikamilika na kutekelezwa utaimarisha mahusiano baina ya vyombo vya usimamizi na utekelezaji wa sheria pamoja na jamii, na hivyo kusaidia kuimarisha mifumo ya kubaini na kuzuia uhalifu. Ya pili, kama nilivyosema, maboresho ya sheria 11 zinazohusu masuala mbalimbali ikiwemo management ya vielelezo na makosa ya uhujumu uchumi. Hayo tayari yamekamilika, maandiko yake yamekamilika, na sheria zitakazohusika na maboresho hayo ni pamoja na sheria ya usalama barabarani, sheria ya polisi na huduma saidizi, sheria ya magereza, sheria ya kuzuia utakasishaji wa fedha haramu, sheria ya usimamizi wa wanyamapori, sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, sheria ya Baraza la Usalama la Taifa, sheria ya uhujumu uchumi na makosa ya kupangwa, sheria ya mabaraza ya kata na sheria ya mazalia ya uhalifu pamoja na kanuni za LACTRA.
Ya tatu ni kuandaa mfumo madhubuti wa kuratibu na kusimamia vielelezo katika taasisi za haki jinai. Kamati ilijadili changamoto hizi na taasisi zinazohusika na tayari zimetoa mapendekezo ya kumaliza kero hii, ikiwemo kurekebisha baadhi ya vifungu vya sheria vinavyosimamia ukamataji, usafirishaji, utunzaji na uondoshaji wa vielelezo. Pendekezo lingine ambalo linahitaji muda zaidi ni kuandaa mtaala mmoja kuhusu usimamizi wa vielelezo utakaotumiwa na taasisi zote zinazotoa mafunzo ya uchunguzi na upelelezi. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, kazi hizi zinahitaji muda kidogo, na kamati imeandaa rasimu ya mpango kazi inayobainisha kazi zilizobaki na namna ambavyo zinaweza kutekelezwa ikiwemo ndani ya mfumo wa kawaida wa serikali ili ziweze kukamilika. Sasa Mheshimiwa Rais, kuna kazi ambazo utekelezaji wake unahitaji muda mrefu kidogo. Mojawapo ni uanzishwaji wa Ofisi ya Taifa ya Upelelezi OTU, National Bureau of Investigation, na kamati inapendekeza kuwa mapema iwezekanavyo hatua za awali zitakazopelekea kuanzishwa kwa OTU zianze na ziratibiwe na kusimamiwa na Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi ili OTU iweze kuanzishwa ndani ya kipindi cha utekelezaji wa mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kinachopendekezwa ambacho ni miaka 5. Mheshimiwa Rais, yapo maboresho ambayo tayari yanafanyika katika Jeshi la Polisi na Jeshi la Magereza. Hata hivyo, yapo mengine makubwa zaidi ya kimuundo, kimfumo na kimiundombinu ambayo yanahitaji muda mrefu zaidi na rasilimali nyingi zaidi. Hayo ni kama vile ujenzi wa nyumba za makazi na ofisi pamoja na ununuzi wa vitendea kazi muhimu. Na kamati inashauri maandalizi ya utekelezaji wake nayo yaanze mapema ili utekelezaji ukamilike si zaidi ya mwaka 2029. Mheshimiwa Rais, jambo lingine ambalo kamati inapendekeza kwako ni kuwa huko tuendako, wakati wa kuanzisha maeneo mapya ya utawala, hasa ofisi za mikoa na wilaya, serikali ihakikishe kwamba yanakuwepo majengo ya kutosheleza mahitaji ya taasisi za haki jinai ikiwemo vituo vya polisi, magereza, shule za urekebu wa watoto, mahakama, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka pamoja na miundombinu ya kisasa ya kuhifadhia vielelezo. Tunapendekeza hivyo kwa sababu utendaji bora na wenye ufanisi wa taasisi za haki jinai ni sehemu muhimu na ya msingi kabisa katika utawala bora na utoaji haki. Hatutakuwa tunawatendea haki wananchi kuanzisha maeneo mapya ya utawala ambayo hayakidhi mahitaji hayo muhimu kwa ajili ya utawala bora. Ripoti ya Tume ya Haki Jinai imebainisha kuwa uhaba au kutokuwepo kabisa kwa miundombinu bora ya taasisi hizo ni mojawapo ya vyanzo vya changamoto kwenye mfumo wa haki jinai nchini. Mheshimiwa Rais, kumekuwa na changamoto katika kutekeleza jukumu. Moja, kama nilivyosema, ni ufinyu wa muda, kwa sababu kama nilivyoeleza mengine yanahitaji utafiti zaidi na maboresho mengine ya sheria ambayo yanahitaji utafiti na utafiti zaidi. Kwa hiyo changamoto moja ilikuwa hiyo ya muda, hasa kwenye swala la OTU na maboresho ya jeshi la polisi, jeshi la magereza. Eneo lingine lilikuwa ugumu wa kuelewa na kupokea mabadiliko, kwa sababu bado wapo viongozi na watendaji serikalini kwenye baadhi ya taasisi ambao hawajaonesha utashi wa kutosha wa kutekeleza kila pendekezo ambalo liko kwenye taarifa hii. Bado kuna kusita ambayo ni hulka ya kawaida ya mwanadamu. Unapokuwa na mabadiliko makubwa, bado kunakuwa na resistance to change. Aidha, wapo ambao imewachukua muda kuelewa vema malengo na maudhui halisi ya mapendekezo ya tume kwa kadri yanavyogusa taasisi zao. Hata hivyo, katika siku za karibuni wengi wameanza kuelewa na kuonesha mabadiliko na ushirikiano mzuri zaidi. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingine ni uhaba wa wataalamu. Kuna maeneo ambayo yameonekana yanahitaji kujengewa uwezo zaidi ndani ya serikali, hasa ubobezi kwenye eneo la uandaji wa mipango na mikakati na utekelezaji wake, pamoja na kufuatilia utendaji. Pia kamati imebainika kutofautiana kwa uwezo wa taasisi za haki jinai katika kutekelezaji, ambapo baadhi ya taasisi zipo mbele na ya nyingine kiutekelezaji na nyingine ziko nyuma. Na hapa Mheshimiwa Rais, naomba niruhusu nitaje mahakama kwamba kwa kweli kati ya taasisi ambazo iko mbele katika kutekeleza mapendekezo ya tume, mahakama iko mbele sana. Kuna changamoto ya takwimu, ya kuhakikisha kwamba takwimu zinazotumika zinawiana. Kuna tatizo la fikra hasi, kufikiri kwamba mapendekezo haya yatakuja na bajeti nyingine tofauti kabisa badala ya kuzingatia mapendekezo haya katika bajeti za kawaida za wizara na taasisi zinazohusika. Mheshimiwa Rais, sasa nizungumzie utaratibu na usimamizi wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Mapendekezo haya yanagusa maeneo mengi na yanaashiria mabadiliko makubwa sana katika utendaji wa taasisi za haki jinai. Na ni kawaida kwa binadamu, kama nilivyosema, kuhofu mabadiliko, jambo ambalo ni kihatarishi kikubwa katika kuanzisha, kupokea na kuendeleza na kuyafanyia mabadiliko hayo kuwa sasa ni sehemu ya utamaduni mpya wa utendaji kazi. Kitakachotofautisha utekelezaji wa ripoti ya Tume ya Haki Jinai na baadhi ya ripoti ya tume nyingine zilizopita, Mheshimiwa Rais, ni pale patapokuwa na mfumo madhubuti wa kusimamia, kufuatilia na kupima utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa. Bila mfumo huo itakuwa vigumu kufikia matarajio ya kuboresha mfumo wa utoaji wa haki jinai na utawala bora kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, mfumo wa aina hiyo unahitaji kuweka wazi uwajibikaji wa kila mkuu wa taasisi inayohusika na kila wizara inayosimamia taasisi hiyo. Pia mfumo huo utahitaji iwepo idara imara katika kila taasisi ya kufuatilia kwa kuzingatia viashiria muhimu vya kupima matokeo, yani key performance indicators, na kutoa taarifa za kila wiki, mwezi, robo mwaka na mwaka. Idara hizo zijengewe uwezo na kuunganishwa na mfumo wa TEHAMA na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi na ofisi ya Waziri Mkuu, na mamlaka ya serikali mtandao iunde mfumo huo, yani online dashboard, ili kurahisisha mawasiliano hayo. Mheshimiwa Rais, tumependekeza usimamizi wa utekelezaji wa mkakati ufanyike katika ngazi nne. Kuwe na ngazi ya kitaifa ambao kutakuwa na kamati ya taifa ya uongozi chini ya uwenyekiti wa Katibu Mkuu Kiongozi, ofisi ya Rais Ikulu, idara ya uratibu na utawala bora na maboresho, alafu kamati ya taifa ya wataalamu National Technical Committee, na taasisi za haki jinai ambazo ndio watekelezaji. Utaratibu wa usimamizi, muundo wa kamati na majukumu yake umefafanuliwa zaidi katika mkakati wa utekelezaji ambao tutakukabidhi. Katika kuhitimisha, Mheshimiwa Rais, naomba kwa niaba ya wenzangu niseme mafanikio ya utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kwa kiasi kikubwa yatategemea namna ambavyo utashi wako Mheshimiwa Rais katika kuunda tume hiyo na kukubali mapendekezo yake utadhihirika katika ngazi zote za uongozi nchini. Hii itaimarisha utamaduni wa viongozi na watendaji serikalini kuwajibika ipasavyo katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku kwa kuzingatia misingi ya utawala bora. Inawezekana bado wapo wanaoamini kuwa huu moto wa mabadiliko makubwa utapoa na hatimaye kuzimika. Tunaomba hali hiyo isitokee. Mheshimiwa Rais, ufanisi katika utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai utategemea pia mgawanyo thabiti wa rasilimali fedha unaozingatia vipaumbele vitakavyowezesha kuleta mabadiliko ya haraka katika kipindi cha muda mfupi. Hivyo kamati inashauri serikali kuweka mkazo katika mgawanyo wa rasilimali fedha kwa kuzingatia vipaumbele hivyo sambamba na kutekeleza mikakati ya upatikanaji wa rasilimali fedha iliyobainishwa katika mkakati wa upatikanaji wa rasilimali fedha niliyoutaja. Mheshimiwa Rais, utekelezaji, usimamizi na ufuatiliaji wa afua zilizobainishwa unahitaji uwepo wa rasilimali watu wenye weledi, wenye uelewa wa kutosha. Hivyo serikali ijenge uwezo wa watumishi watakaotekeleza na kusimamia utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Maeneo yote yenye kipaumbele yamebainishwa kwenye mkakati ambao tutakukabidhi. Vile vile kunahitajika kuandaliwa na kuanza kutumika kwa mfumo wa TEHAMA wa utoaji taarifa za utekelezaji ili kuleta ufanisi katika uratibu wa wadau, uwasilishaji wa taarifa za utekelezaji wa kila wiki, mwezi, robo mwaka na mwaka kwa mamlaka husika na uwajibikaji wa viongozi na watendaji wa taasisi husika. Mheshimiwa Rais, fursa ya kuboresha mifumo ya utendaji kazi katika taasisi hizi itumike kama chachu ya kuhimiza mabadiliko ya kifikra na kimtizamo kwa viongozi na watendaji wa wizara husika na taasisi za haki jinai. Mabadiliko haya yaende sambamba na maboresho ya maeneo mengine ya kiutendaji serikalini kwa kuzingatia misingi ya utawala bora ili kuweka mazingira wezeshi ya kufikiwa kwa malengo tarajiwa. Na kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, tena kwa niaba ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Mohamed Chande Othman, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wote wa kamati kwa mchango wao na ushirikiano katika kutekeleza kazi tuliopewa. Hao ni pamoja na uliowaongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza Rais Mstaafu Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Kazi Maalum Mheshimiwa George Huruma Mkuchika. Napenda pia kuwashukuru wawezeshaji wa kikosi kazi cha sheria chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jaji Mstaafu January Msoffe na kikosi kazi cha mkakati wa kubaini na kuzuia uhalifu chini ya uongozi wa Profesa Sifuni Mchome kwa kazi nzuri na kubwa walioifanya katika muda mfupi. Naishukuru vile vile Secretariat ikiongozwa na katibu wa kamati Bi Christina Maganga na kabla yake Bi Eveta Mushi kwa kazi kubwa walioifanya. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Naomba sasa kwa ridhaa yako nikukabidhi taarifa.
Asante. Naomba kwa tupige makofi mengi, lakini kama nilivyosema pale awali, naomba tukae ili watu wote waone kinachofanyika pale mbele. Atachukua mwenyekiti, anamkabidhi Mheshimiwa Rais. Pigeni makofi mengi sana sana. Hiyo ni taarifa ya kamati ambayo na mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Basi kwa heshima, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshapokea, sasa naomba tusimame tupige makofi mengi kabisa. Ameipokea taarifa hiyo kwa nguvu zote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni, naomba sasa tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ulivyoelekeza, kabla ya wewe kutoa hotuba, naomba nichukue nafasi hii kama ulivyoelekeza kuwakaribisha wasemaji wafuatao. Kwanza nianze na Jaji Mkuu Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma aweze kusema maneno machache kwa heshima ya tukio hili. Karibu sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Peni makofi mengi tafadhali.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya wasilisho ambalo ni zuri sana kutoka kwenye kamati ambayo umeiteua, ninakuwa na uoga kuongea nisije nikapoteza ujumbe mzito ambao kamati unao, ujumbe ambao bado uko katika vitabu ambavyo tunasubiri tuweze kusema. Kwa hiyo naomba tu niseme mambo ya ujumla ujumla tu. Kwanza naomba nikubaliane na kamati kwamba hii ni golden opportunity ya kufanya mabadiliko na maboresho, kwa sababu ukiangalia historia ya maboresho ya nchi yetu, mara ya mwisho Juhudi kama hizi kufanyika ilikuwa mwaka 1996, 1996, ambayo tume ya Jaji Bomani ilitayarisha vile vile andiko la maboresho, lakini budget ambayo ilikuwa inategemewa wakati huo ya dola milioni 286 ilikuwa ni budget kubwa sana kiasi kwamba maboresho yalikatwa katika vipande vipande, lakini hayakufika mbali. Lakini juhudi ambazo naziona kutoka utashi wako, juhudi hizi za sasa.